Sasa wewe huyo achana naye, nishakwambia huyo achana naye. Issue ninayo mimi. Nisikilize sasa, issue ninayo mimi na kila kitu kipo sawa. Sasa unakaa unaenda unamlazimisha mtu, unamlazimisha mtu wa nini bwana? We njoo sasa hivi, njoo uje ukague mali hapa. Uje na nani tena? Hapa cha msingi ni kuchukua tu vifaa vyako, kwa sababu hii issue ni inaisha leo leo, kila kitu kinakamilika. Wewe kama utachukua mkokoteni, kama utachukua nini, sawa. Ni kitendo tu cha kuja hapa na kuangalia mali, tunamalizana, kila kitu kinaisha. Wa kutosha. Yani mimi ninavyokuambia hivyo vitu ujue kabisa na. Wewe usihangaike na hiyo michanga mingine, kwa sababu sikiliza, mi mzigo upo. Mzigo upo. Shika.
Mama kweli. Mzigo gani?
Sasa ukiwahi hapa, ukisema uwai mapema ndo unakuja kabisa tunamaliza, kwa sababu hata nipo na nafaza hapa, ni kitendo tu cha kuclear. Chukua mkokoteni, chukua mkokoteni kabisa. Jambo limeisha hili. Si unajua swala la hela, kila kitu kinakamilika. Mchanga mkubwa wewe kama umezolewa nanili koko. Haya. Haya poa. Wewe utamwambia hivyo. Usiende sehemu nyingine yoyote, njoo hapa. Haya poa.
Mtu wa Mission Town.
Si unajua tena
Mtu wa kujiongeza. Leo dili gani tena?
mambo ya hela. Hii ni kuhusu issue ulioniambia.
Ah, hapa. Sawa, sawa. Wanakuja muda gani?
Ndo nimeongea nao hapa waje. Wakishakuja yule najua akiangalia tu hapa tunamaliza.
Ah, na hela ulimwambia?
Wewe usisema 800.
800.
800. Basi sawa.
Basi wewe akija utaniambia.
Kwa sababu mimi amemwambia aje hapa. Mimi nimemtengea ofa. Namwambia 1200. Nakasema sawa. 1200 kasema sawa. Kwa hiyo mwambia wewe njoo 1200.
1000?
Wewe si 800? Kwa
Kwa 400 inaenda wapi?
si mimi nipo hapo.
400.
Nikasema sasa,
Mchanga wa nani? Mchanga wa nani?
Huu mchanga si waomu hapa. Kwa hiyo mimi naambia wewe njoo nyumbani.
Mchanga wa nani?
Umeona? Usipoomu na wewe si wako.
Mchanga wa nani? Wewe unachukua 400 kama nani?
Sasa mimi si ndo nimetafuta issue na
Yaani unachukua 400 kama nani? Yaani sijakuelewa kwa nini unachukua 400?
kwa hapa sina kwa kama dalali fulani hivi.
Dalali wewe umepanga wapi?
Mzee Nanga, mbona tena tunafuata kwako?
Ndio nauliza, yaani umepanga wapi? Ushakusema kama wewe ni dalali.
Hamna, kwako mimi si mpangaji.
Sasa unasimamaje kama dalali? Na kwa nini unaweka 400 na hiyo 400 hauizungumzi kwa uzuri, eti 400 unasema wewe umeweka cha juu. Cha juu kinatokea wapi? Kiwanja chako. Kiwanja chako.
Sasa
Kiwanja chako.
wewe mzee ulisema chako wewe.
Kiwanja chako. Mchanga wako.
Hamna.
Nyumba yako.
Hapana.
Ina maana hata majirani wangu. Hiyo 400 ulikoiweka wewe ina
Kwani mara ya mwisho unajua mimi mpaka natafuta mteja ni kutokana na wewe ulivyozungumza.
ndio.
Bwana wewe unaona mchanga huu hapa upo kwa sasa hivi.
Ndio. Kwa sasa hivi hapa naona mvua ikinyesha unaondoka, ndio.
Wewe unaondoka.
Ehe.
Mimi ni na bei fulani. Si ndio ulivyoniambia?
Sio bei fulani, nimesema hivi mimi nauza 800, kumbe wewe ulikuwa unanichota akili kwamba tunaweza tukauza 2000 ila wewe unaniona mimi kama boya.
Wewe ulivyoongea hivyo na hata mchizi alivyoniambia.
Kwa nini usinishauri? Bwana mzee, hiyo 800 haitoshi, tuuze 1200. Kwa nini wewe unaenda kuuza 1200 alafu 400 uchukue wewe kwa nini?
Sasa kwenye 1200 mimi napata nini?
Si ndio hiyo 400 kwa nini umeiweka hapo?
Kwenye 800 mimi napata nini? Kwenye 800.
Kwa nini upate nini yani? Wewe si unakaa kwangu?
Sasa mteja mimi si nimemtafuta mimi mzee wangu.
Wewe mtafute mteja una bidhaa gani?
Acha hayo mambo bwana mzee bwana.
Wewe unatafuta mteja una bidhaa gani? Wewe unajiuza yako yako.
Bidhaa si hii hapa, bidhaa hii hapa. Yangu kivipi wakati hii swala tumeliongea na mimi nika
Uliongea na nani? Kwani unapenda tu, unapenda ushirikiano kwenye vitu vya watu wewe wa kiume. Umesikia Jose? Wewe wa kiume, mchanga wangu nimesema nauza.
Sio tunauza. Usipende kuweka tuna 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 nini?
Sasa kwa uungwana kabisa, umeona? Wewe mchanga wako sawa, sikatai.
Ndio. Mchanga wangu, kiwanja changu, nyumba yangu, wewe mpangaji wangu, ehe.
Na nyumba yako. Haya. Wewe mna dili, hii dili ujue.
Langu.
Umeweka price yako kwamba mimi nataka bei fulani. Mimi si ndo nimemtafuta yule bosi.
Sawa.
Yule bosi anapokuja unamalizana naye wewe.
Ndio.
Mimi lazima niwe na shukrani, unipe shukrani.
We, sawa, asante.
Asa asante vipi, lazima na mimi kuwe na chochote kitu hapo.
Kipi?
Sasa mzee wangu wewe unakuwa unaleta habari za uchoyo hizo.
Mimi mchoyo?
Sasa kama mimi nakutafutia wewe kwa muda wote.
We ngoja, mimi mchoyo? Nakuuliza tena, mimi mchoyo?
Wewe uchoyo.
Yaani hii ndio inaitwa fadhilaka wapundaka. Binadamu hawezi kushukuru hata umtendee jema kiasi gani. Kiwanja hujui nimenunua shilingi ngapi, tofali hujui zimeingia ngapi.
Mchanga nazungumzia.
Umekuja hapa nimekupangisha chumba kwa 45,000. Wewe mpumbavu, maisha yako yote pa kukaa una mpuuzi wewe. Umetoka kwenu, babako mwenye kapanga, mamako mwenye kapanga, hawana nyumba mjini, mimi nakustiri kwa 45,000, unakuja kuniambia mimi mchoyo. Nikurudishie 45,000 yako.
So hivyo.
Yaani 45,000 unapata bati, 45,000 nimekuwekea dirisha, 45,000 nimekuwekea tena na tiles, 45,000 nimekuwekea na feni ya kuzunguka, bado unaniambia mimi mchoyo. 45,000 nimekupigia rangi, bado unaniambia mimi mchoyo. Ushakulala pakavuja pale.
Yaani ipo vipi?
Kwa nini unaingilia vitu? Wewe ninavyokuona kuna siku utakuja kuuza hii nyumba udai ulisi. Bwana mpangaji kama wewe sitaki ama.
Hasa nama kwa mpango upi mzee wangu?
Basi tu nimejisikia, kwani nyumba babako bwana ama? Mimi nishakelekwa tena.
Sasa we, mbona we muda uliokaa hujapata mabosi? Mimi umeniambia jana, leo tu nimepata mabosi.
Hicho ndo kinachofanya uame, kwa sababu wewe mjuaji. Hicho ndo kinachofanya uame. Mimi mwenzo mpangaji mjuaji, tukae tubishane bishane, tuzungumze tu hivi. Tafikiria labda sasa naye ana sehemu ya ulisi, kuna siku utasema hii baraza nataka nikae na mke wangu. Ama bwana, mimi sitaki kero.
Basi sawa mzee.
Mpangaji wa kunipangia pangia sitaki.
Sikia.
Kwanza we dhuluma.
Mimi nitachukua.
Mimi nimesema 800. Kwani ukamfanye mtu hadi ya 400 alafu huji kutoa taarifa? Ina maana wewe kuna vitu vingi unaiba. Lazima niongee na TANESCO kwamba wewe inaweza kwanza hata unit unaiba.
Basi sawa, mimi nitachukua 200. Mimi nitachukua 200.
Sio 200. Mchanga kwanza siuzi na malengo nao. Kwanza nishavyokuona wewe mvurugaji wewe. Bado mshauri mtu.
Sasa mimi nimeshaongea na watu mzee, wanakuja.
Wewe ulishindwa kuniambia bwana sikiliza mzee, kwa mchanga huu bora basi kule ulikuweka banda la kuku ungepiga na plasta. Si bora ungenishauri hivyo ningekuwa na wewe mtoto una maana. Unanishauri niuze. Kuna siku utanishauri niuze nyumba. Staki.
Sasa wewe si ndio ulosema
Bwana wewe mbona unakuwa tabia mbaya? Kwa nini sasa unanilazimisha kwenye vitu vya kwangu, mali za kwangu? Kwani unanichosha? Mimi nitakuja kwenda polisi nikwambie unauza mirungi wewe.
mimi ujue.
Kwanza nishakumbuka wewe unadili na wauni, unapiga sana stori na wauni, nyewe mnauza bangi. Naenda serikali ya mtaa.
Sasa nauza bangi kwa mfumo upi mzee?
Naenda serikali ya mtaa, naenda kusema huyu mtoto anauza bangi, msimuone anavaa kibagarashea, ni muuni.
Sasa watu wanaokuja inakuwaje? Na wewe mimi nishapanga raia rafiki yangu.
Siuzi mchanga na kwanza na ehe. Wewe unatakiwa uame. Wewe unatakiwa uame. Yaani kwa nini hii biashara ya mchanga umeisimamia haraka haraka? Wewe ina maana kuna siku unatamani kuona anguko langu. Mtu yeyote ukiona anauza mali zake anaelekea kuanguka, na wewe unatamani kuona anguko langu. Wewe bwana mdogo, naenda kwa afisa mtendaji, unahama.
Wewe mzee.
Unahama hapo.